Tena. Safari ikaishia pale, wakamrudisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu itusaidie wapendwa. Tunapomtumainia Bwana kwa uaminifu, tunapomtumikia Bwana kwa uaminifu, hatatuacha kamwe, hatawacha kizazi chetu, hatawacha watoto wetu, hatawacha familia zetu, hataacha majina yetu yapotee bure. Jina lako halitapotea bure. Kuna watu wataishi wakijua kuna mtu anaitwa fulani aliishi. Amen. Kwa sababu utaacha alama. Amen. Sijui wewe utaacha alama ya namna gani? Utaacha alama ya uzuri ama utaacha alama ya ubaya? Watu watakukumbuka kwa mema ama watakukumbuka kwa mabaya? Najua kuna wengine watu wanawakumbuka kwa mambo mabaya. Ole wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe hodari katika Bwana ili tuweze kumfurahisha Bwana, tukijua ya kwamba ahadi ambayo imewekwa juu yetu ni ahadi kubwa. Ni ahadi kubwa wapendwa. Wokovu ulio nao sio tu kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya watu wengi. So usije ukakata tamaa, usije ukachoka, usije ukazimia njiani. Endelea kumtumainia Bwana. Endelea kumuita Bwana wakati wa usiku, endelea kumuita Bwana wakati wa mchana, majira yote wewe muite Bwana naye ataitika. Napomuita ataitika, napomuita atakuja kwa ajili yako, hatakuacha kamwe. Amen. Hatakuacha, hatakuacha. Usije ukaizima taa. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba, moyo wako usije ukainuka ukamwacha Mungu ama ukamfukuru Mungu ama ukamtelekeza Mungu. Endelea kumkumbatia kwa mikono yako yote miwili, ukijua ya kwamba Mungu amenitoa mbali. Sijui ninaongea na nani, lakini kama Mkristo mzuri, usifurahie vitu vyenye umepata njiani. Furahia safari yenye umetembea kufika mahali ulipo. Kwa maana kama utafurahia vitu, kuna uwezekano ukapoteza mwelekeo, ukaanza kujiona sasa wewe ni mtu mkubwa, sasa wewe ni mtu mwenye mafanikio, ni nani ataongea kwako? Lakini ukikumbuka safari ambayo umetembea, anasema nilikulisha mana chakula ambacho hata babu zako hawakukijua. Ulikaa kwenye nchi yenye hata maji yake hakuna mtu anaweza kukunywa, kwenye nchi ya maji ya chumvi, kwenye nchi ya matatizo, kwenye dhiki. Naongea na mtu ninaposema tu, unajua mtu mwingine anafikiria ni story, anasema mimi sijaikaa jangwani, mimi hapana, bado ninanena tu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo haijakuendea vizuri, hauna tofauti na wana wa Israeli wenye walikuwa jangwani, kwa sababu maisha haikupei.